Yes, bwana, unaambiwa mambo yameanza kuchemka, yani mambo yameanza kunoga, usio bwana. Kupitia mitandao ya kijamii zimekuwepo rumors mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuachana na mpenzi wake Zuchu, au sio bwana? So stories zikawa ni mingi sana, lakini moja kati ya story ambayo nimeona nije nikuletee leo ni kuhusiana na hili ambalo Juma Lokole ameweza kutusanua kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa ndani ya familia ya Diamond Platnumz, na Juma Lokole ameweza kupewa taarifa hizo kutoka kwa dada yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz. Sasa leo hii bwana, mapema sana tumeweza kupiga story na Juma Lokole na kutusanua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pale, na amesema kwamba ishu ya vuguvugu ama la ugomvi wa kuweza kuwatenganisha ama kulivunja penzi la Zuchu kwa Diamond Platnumz, ishu kubwa ni kuhusiana na Aliyah. Aliyah ambaye ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanakiunda kile kipindi cha The Switch, ambaye pia inaelezwa kwamba ndiye sababu kubwa, na zimekuwepo fununu za Aliyah kuweza kutoka na bosi wake Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini this time around ni kama vile Aliyah ame take over, ni kama vile Aliyah sasa ameamua kulichukua jimbo mazima, na inaelezwa kwamba pale ndani ama ndani ya familia hiyo ya Diamond Platnumz wanafamilia ikiwemo Mama Dangote, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, wote hawa wanampigia upatu Aliyah ili aweze kuwa mpenzi rasmi wa Diamond Platnumz. Lakini licha ya wawili hawa wenyewe kutoka hadharani na kuzungumza, kwa maana ya Aliyah pamoja na Diamond mwenyewe hawajawahi kutoka hadharani na kuzungumzia mahusiano yao. Mara kadhaa Aliyah alipokuwa akiulizwa kuhusiana na hili penzi amekuwa akikanusha na kusema kwamba Diamond ni bosi wake tu, lakini pia Diamond naye hakuwahi kuweka wazi wala kuweza kumposti wala kuzungumza kitu chochote kuhusiana na Aliyah. Sasa Juma Lokole JJ ameweza kuzungumza vitu vingi sana na kusema kwamba kiukweli sasa hivi Zuchu na Diamond haziivi, na inaelezwa kwamba wamefikia hatua ambayo mpaka Zuchu ameweza kuomba barua ya kutaka kujivua katika record label hiyo ambayo inamsimamia na imeweza kumtambulisha katika kiwanda cha muziki, inayozungumzia WCB record label. Na pia za ndani zinaelezwa kwamba Mama Diamond hamtaki Zuchu na anampigia campaign Aliyah aweze kukamata mjengo pale, lakini pia Esma na yeye amekuwa akiungana na mama yake kuweza kuwachagua mawifi. Watu wamekuwa wakiwaponda pia kwamba ni kwa nini mmemchagulia Diamond mtu ambaye anatakiwa aishi naye, lakini ye mwenyewe amekuwa akimpa kipaumbele zaidi Zuchu, na inaelezwa kwamba Diamond mwenyewe amekufa, ameoza kwa Zuchu, lakini kikwazo kinakuja katika familia. Yani wao wawili wenyewe wamekuwa wakipendana, lakini familia ndiyo ambayo imekuwa ikimpiga madongo. Sasa imefikia hatua ambayo Zuchu ameona it's okay, ni bora akae mbali, na sio tu kuachana na Diamond, basi kuachana na rebo nzima, na akaende kutafuta maisha sehemu nyingine na kuendelea kuishi. Sasa inaelezwa kwamba Aliyah amekuwa akienda mara kwa mara katika nyumba ya Diamond na akionyesha kumpiga vijembe Zuchu, lakini pia kumnafikia na vitu kama hivyo. So maneno ni mengi, kama ambavyo unafahamu kwamba sehemu ambayo panatokea mgogoro kama huo wa kina dada ama wa kina mama, basi mambo huwa ni mengi, maneno, vijembe vijembe vya hapa na pale, kuimbia na taarabu na nini. Sasa Juma Lokole JJ ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na amesema kwamba Zuchu aliwahi kumkuta Aliyah pale nyumbani kwa Diamond zaidi ya mara mbili, yani wanapishana mlangoni. Ile Zuchu anaingia, Aliyah naye anatoka. So vile vitendo ambavyo vilikuwa vikiendelea pale, labda akiulizwa Diamond anakanusha, anasema kwamba huyu pia ni mfanyakazi wangu. Sasa sometimes tunakuja kuongea issue za kiofisi na nini, vitu ambavyo Zuchu haviwezi vikamuingia akilini. Kama issue ni za kiofisi, kwa nini zisiende kumalizwa ofisini? Kwa nini zije kumalizwa nyumbani? Sasa pia amekuwa akizungumza hayo kwamba licha ya kuwa matukio hayo pia, lakini matukio mengine ni mengi sana, na inaelezwa kwamba Diamond kipindi ambacho Aliyah alikuwa kuna kipindi ambacho Aliyah alikuwa hayupo katika kipindi ama hayupo Wasafi FM, ilionekana kama vile ameachishwa kazi, ila hakuachishwa kazi. Ameweza kutusanua za ndani kabisa ni kwamba wakati huo ambao Aliyah alikuwa haonekani katika vipindi vya Wasafi, basi alikuwa na ujauzito wa Diamond na alikuwa na likizo zaidi ya mwaka mzima.
na kuweza kukaa katika kile kipindi cha kulea ujauzito, kipindi cha kujifungua, kumzingatia mtoto na kumlea mpaka kuweza kufikia sasa hatua sasa anatakiwa na yeye aweze kurudi kazini. Sasa Juma Lokole ameweza kutukusanua haya kwamba si tu kwamba wamekuwa wakichepuka tu, lakini pia wamekuwa wamepata tayari mtoto ambaye ni kawaida. Diamond, asilimia kubwa ya wanawake ambao wameweza kutoka nao wameweza kuwazalisha mtoto. Tumeona kwa Zari, wako watoto wawili, lakini pia kwa Mobetto, Tanasha, lakini pia hizi tetesi pia za Aliyah na vitu kama hivyo kwamba wako kwenye mahusiano na tayari ana mtoto ambaye amebaki kuhusiana na kushika mimba ni Zuchu. Lakini pia tetesi ziliwahi kuonekana kwamba Zuchu aliwahi kushika ujauzito wa Diamond, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanikiwa kujifungua, yani ule ujauzito uliharibika. Sasa hizo ni kudra za Mungu, lakini Diamond amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao unaweza kusema wamekuwa wakizalisha, yani wanawake wengi ambao wanatoka nao basi kupata mtoto ama kuzaa naye limekuwa ni moja kati ya majambo ya kawaida sana. Sasa Juma Lokole hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza kwamba vuguvugu ile ambalo liko hapa ni la moto na halishikiki, na umbea ambao yuko nao ni umbea mwingi sana kuhusiana na Mama Dangote, vile ambavyo amekuwa akimpigia debe Aliyah na kutaka Aliyah aweze kuolewa. Na sababu kubwa ambayo amekuwa akizungumza ni kwamba Zuchu ni kama vile anahitaji utawala, yani amekuwa akihitaji ndoa ili baadaye aweze kupata utawala na ikiwezekana kumteka Diamond. Na hili Mama Dangote ameweza kulishtukia mara baada ya kumuona kijana wake ni kama vile anampenda kupitiliza Zuchu. Yani Diamond inaelezwa amekufa, ameoza kwa Zuchu. Yani kuna namna ambavyo anampenda zaidi ya kawaida, tofauti hata na wanawake wengine ambao amekuwa akitoka nao. Na kwa Zuchu ndo tunaona ni mwanamke ambaye amedumu naye kwa muda mrefu. So Mama Dangote hili limeweza kumpa mashaka, na sasa akaona kwa Zuchu aendelee tu kuwa kama msanii, lakini Zuchu mwenyewe hajataka tu kuachwa kwenye mahusiano, akasema kama tutaachana basi tuachane hata katika kazi, yani Rebo aweze kuachana nayo. Sasa inaelezwa pia yuko tajiri ambaye amejitokeza kwa ajili ya kumdhamini Zuchu, lakini pia kuweza kumlipia hata mamilioni ya pesa ambayo ataenda kudaiwa pale, kwa sababu utaratibu ni kwamba ikitokea mtu amevunja mkataba basi ndio ambaye atatakiwa aulipe. Sasa hayo na mengine mengi ambayo Juma Lokole ameweza kuzungumza pale, licha ya Esma anaonekana analeta unafiki, anajifanya neutral. Kuna wakati anakuwa na Zuchu, kuna wakati anakuwa na Aliyah. Kwa hiyo yeye ni kama vile anasikiliza nini mama yake ndiye ambacho atakisema. So mambo yamekuwa ni mengi sana kutokana na vile ambavyo Juma Lokole ameweza kuzungumza, na inaelezwa pia Juma na yeye sasa hivi hawaelewani na Zuchu kutokana na yeye ameonekana kuwa kama vile ni kizabizabina, yani kuna namna ambavyo anasupport upande wa Aliyah, lakini pia kuna namna ambavyo ameonekana akiyachukia mahusiano haya ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na Juma Lokole ni moja kati ya marafiki wakubwa, yani zinaiva vibaya vibaya na Mama Dangote, lakini pia zinaiva na Esma. Sasa upande ambao yuko Mama Dangote lazima utamwona Juma Lokole. So kwa hili la kuweza kumsupport Aliyah, naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamesupport ama wanaendelea kusupport haya mahusiano ya Diamond na Aliyah. So nikaona si mbaya kuja kujaribu kukusogezea hili na uweze kukaa kijanja zaidi, uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko katika mitandao na uendelee kupata kile ambacho unastahili kupata. Si pengine ni hapa ndani ya Perfect Bongo TV, your favorite channel, sehemu pekee ambayo unaweza kupata yale mastori yote makali, story ambazo zinahusiana na mastaa exclusive mbalimbali na mastaa kutokea sehemu tofauti tofauti, na utaendelea kuwa mwanafamilia yetu pale ambapo tutakuwa tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado cha kufanya ni rahisi sana, yani bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kupata stori zetu punde tu ambapo zitakuwa zinatokea. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukusogezea leo hii. Una kipi cha kumwambia Zuchu, lakini pia una kipi cha kumwambia Aliyah? Drop your comment hapo kwa kile ambacho anakifanya Mama Dangote, lakini pia drop your comment kwa kile ambacho Esma na Juma Lokole amekuwa akiendelea kukifanya. Maoni yako ni muhimu sana na utakuwa umetisha zaidi. Till next time, hii ni Perfect Bongo TV.